Katika dunia inayobadilika kila dakika, bado ipo sauti moja inayogusa moyo wako. Karibu kwenye ulimwengu wa simulizi za maisha, mapenzi na safari ya kipekee ya mtu mmoja hadi mwingine. Hii ni Baletse Tales. Na mimi ni mtangazaji wako Ibra, nikikukaribisha kwenye sehemu ya kipekee kabisa ya usiku huu, Mwanga wa Moyo, kipindi kinachogusa mioyo, kinachoangazia maisha halisi, mapenzi ya kweli, maumivu yasiyosahaulika na safari ya kupona kwa dhati. Karibu tena msikilizaji kwenye kipindi cha Sauti ya Moyo, kipindi kinachogusa mioyo, kinachoangazia maisha halisi, mapenzi ya kweli, maumivu na safari ya kupona. Usiku huu tunakuletea simulizi inayoweza kugusa moyo wako kama hijawahi kuguswa. Ni simulizi ya binti aliyeamini kwenye upendo, akasalitiwa, akaachwa na bado akajifunza kupenda tena. Leo tunamsikiliza Alisa, msichana ambaye maisha yake yalibadilika kupitia mapenzi. Karibu usikie kutoka kwake mwenyewe.
Jina langu ni Alisa na hii ni hadithi ya moyo wangu. Sio hadithi ya kufikirika, ni ukweli mtupu. Ni safari yangu ya maisha, ni mapenzi yangu, ni maumivu niliyoyapitia, na ni funzo ambalo labda wewe unaweza kujifunza kupitia mimi. Naamini wakati mwingine moyo wa mtu mwingine unaweza kuwa kioo cha maisha yako. Kwa hiyo, kaa karibu, sikiliza. Nilikuwa msichana wa kawaida sana, wala si wa kupendelewa na bahati. Nilikulia katika familia ya kipato cha kawaida ambapo tulijifunza kuthamini kila senti, kila kikombe cha uji, kila nguo ya harusi ya mtu mwingine tulioazimwa kuvaa siku ya ibada. Nilipokutana na Daudi, nilikuwa kidato cha tatu, na mara ya kwanza kumuona alikuwa anahangaika kwenye gereji ya mtaani kwetu. Alikuwa na madoa ya mafuta usoni, mikono yake migumu ilionyesha kuwa alikuwa mtu wa kazi ngumu. Wakati huo hakusema maneno mengi, lakini macho yake yalikuwa na upole fulani uliogusa roho. Siku moja, nilipokuwa nimerudi nyumbani nikiwa na ndoo ya maji kichwani, nilimkuta amebeba betri nzito sana. Na bila hata kuuliza, alinisaidia kuniwekea maji pale dirishani. Tangu siku hiyo, alianza kunisalimia kwa heshima na tabasamu. Muda si mrefu tulianza kuongea. Polepole nilimfahamu. Daudi hakuwa na chochote cha dunia hii, lakini alikuwa na kitu ambacho vijana wengi wa rika lake walikosa: upendo wa dhati. Alinisaidia ada, akichanga pamoja na jamaa zake wa gereji. Wakati mwingine alikuja nyumbani akiwa na kilo 1 ya mchele na sabuni moja ya kipande. Mama yangu alikuwa anamshangaa, lakini alimkubali kwa sababu alionekana kuwa kijana wa heshima. Hakuwahi kuniambia nakupenda mara nyingi kama vijana wa mjini, lakini alinionyesha kwa matendo. Nilijua alikuwa tayari kuishi maisha yangu hata kama hayakuwa mazuri. Alikuwa kama ngao yangu. Nilimpenda, nilimpenda kweli, lakini nilikuwa bado mdogo. Na sikujua kuwa kuwa na mtu anayekupenda kimya kimya ni zawadi ya nadra. Nilifaulu vizuri mtihani wa kidato cha nne na kupata nafasi ya kusoma chuo Kigamboni. Hapo ndipo dunia ilipoanza kunifungua macho, au labda ilinizubaisha. Chuo kilikuwa tofauti. Kila mtu alionekana anashindana kuonyesha nani ana maisha mazuri zaidi. Picha za Instagram kila weekend, nguo mpya kila Ijumaa, na kelele za "mwanaume wangu alinipa" zilitawala kila kona. Nilianza kujiuliza kama penzi la Daudi lilikuwa la kweli au la kimaskini. Kisha nikakutana na Roy, kijana aliyekuwa na harufu ya mafuta ghali, mwenye ngozi laini kama mtoto wa darini. Alikuwa na gari dogo la baba yake. Aliongea Kiingereza cha kukatika katika na alicheka kwa kiburi. Alinifurahisha kwa njia ambayo Daudi hakuwa nayo. Alinipa simu kali, alinunua chips na kuku kwa bei ya 10,000 kila jioni. Akanichukua samaki samaki. Nilianza kuhisi hiki ndicho maisha. Daudi bado alikuwa ananipigia Mara nyingine ananiomba tuma namba ya simu ya M-Pesa ya jirani ili nitumie 2,000. Bado alikuwa ananiambia, "Alisa, ukimaliza chuo nitakuoa." Lakini nilianza kujiuliza, ni rafiki tu wa familia. Sikuwa tayari kusema mbele ya marafiki zangu kuwa mpenzi wangu ni fundi. Moyo wangu haukuingia kwa Roy kwa sababu ya mapenzi, ila kwa sababu ya tamaa. Na tamaa ni kama jipu, halionekani kwanza, halafu linachanika ghafla. Siku moja nilimwandikia Daudi ujumbe mfupi. Naomba tusimame kwanza, najihisi nimebadilika. Na hapo ndipo nilimkata moyo.
Harusi yangu na Roy ilikuwa ndoto ya kila msichana aliyelelewa kwenye mitaa ya kawaida kama mimi. Ilikuwa ya kifahari, ilifanyika kwenye ukumbi wa Serena Hotel, tulivaa mavazi ya gharama, video zetu zilipakiwa TikTok na Instagram kwa maneno kama wanaofunga ndoa si lazima wawe wa kawaida. Angalia Alisa kaolewa na kigogo. Nilikumbuka marafiki zangu wa chuo wakibishana nani atakaa karibu nami meza kuu. Nilikumbuka bibi yangu akisema, mwanangu umebarikiwa. Siku hiyo nilihisi kuwa kila kitu duniani kilikuwa upande wangu. Lakini sikujua heri ya harusi haimaanishi utulivu wa ndoa. Miezi ya kwanza Roy alijitahidi. Tulisafiri Zanzibar kwa honeymoon, alinunua viatu vya bei ghali na kila mtu alitaka maisha yangu. Lakini polepole Roy alianza kubadilika. Hataki tena kurudi nyumbani mapema, ananuna bila sababu, na wakati mwingine alikuwa kimya kwa siku 2 mfululizo. Mojawapo ya majira mabaya ilikuwa pale alipoanza kuniambia, Alisa, unajua ungenitokea wewe wa leo siku ile niliyokuoa, nisingekuoa. Nilihisi kama mtu anayemezwa na ardhi. Nilijaribu kuomba, kufunga, hata kuongea na wake wa wachungaji, lakini haikusaidia. Roy alizidi kuwa mbali na mwishowe akaanza kulala nje. Nilipojaribu kumuuliza, aliniambia, usiwe na haraka ya kufikiri kila kitu ni kwa ajili yako. Siku moja, nikiwa nimerudi mapema kutoka kazini, nilimkuta na rafiki yangu wa karibu, aliyewahi kuwa shoga yangu wa hostel, wakiwa kitandani, wakicheka kama vile mimi ni mlinzi wa nyumba yao. Sikuwahi kujisikia mdogo namna ile. Nilikimbia, nililia usiku mzima na hata nilianza kuchukia kioo kwa sababu kilikuwa kinanionyesha sura ya mtu niliyekuwa sihitaji tena kuiona. Mwaka mmoja haukupita. Roy alinitandika talaka kama vile anavyotupwa karatasi za chooni. Nikiwa na mimba ya miezi 3, nilirudi kwa wazazi wangu. Nilirudi nikiwa si mtu tena, nikiwa kivuli cha mwanamke aliamini kwenye hadithi ya miji. Hapo ndipo niligundua kwamba nilimwacha mtu aliyekuwa tayari kufa kwa ajili ya ndoto zangu, nikamfuata mtu aliyekuwa tayari kuniua kwa tabasamu.
Nilijifungua mtoto wa kiume, nikamuita Tumaini. Nilimwangalia kila siku akiwa ananyonya maziwa ya maumivu yangu, lakini nikamuhisi kama alama ya baraka. Alikuwa ndicho kitu pekee nilichobaki nacho. Hakukuwa na gari, hakukuwa na marafiki, hakukuwa na likes wala comments za goals tena. Nilianza maisha mapya. Kila siku nilikuwa nikiamka saa 11 alfajiri kupika maandazi na kuuza kwa watu wa jioni sokoni. Wengine walinishangaa, mbona Alisa wa Roy anauza maandazi? Hawakujua ndoto yangu ilifutwa na maji ya machozi. Nilitembea jua kali, nikiwa nimebeba mtoto mgongoni, niliuza juisi ya miwa, nikaosha nguo kwa majirani, nikalima bustani kwa mtu. Lakini siku zote nilikumbuka maneno ya mama. Mwanamke huwezi kujua nguvu yako hadi upate sababu ya kupigana nayo, na sababu yangu alikuwa Tumaini. Miaka ikapita. Nilisoma kozi ya usimamizi wa ofisi kwa jioni. Nilipata kazi ya msaidizi wa ofisi kwenye kampuni moja ya wakandarasi. Nilivaa nguo za kawaida, lakini nilitembea kifua mbele. Nilijifunza kuishi bila kujitafutia likes. Nilijifunza kuwa haijalishi nani anakukimbia, alimradi hujikimbii mwenyewe.
Siku moja nilipokuwa nimesimama kwenye foleni ya benki, nilimuona Daudi. Aliingia akitabasamu.
Alikuwa amevaa shati safi, suruali ya heshima na viatu vilivyong'aa. Alikuwa na furaha. Hakutembea kama yule fundi wa zamani, alitembea kama mtu mwenye mwelekeo. Alikuwa na gari dogo lakini safi, na aliponiona alitabasamu kwa heshima. Tulizungumza kwa dakika chache, tukakumbushia siku za zamani. Sauti yake ilikuwa ile ile, lakini sasa ilikuwa imetulia zaidi, kama mtu aliyejifunza maisha. Nilimwomba tukae, nikamweleza kila kitu. Nililia mbele yake, sikuwa na aibu. Nilimwambia, "Daudi, nilikosea, nilikukimbia kwa sababu ya tamaa, na sasa natamani ningeweza kurudi nyuma. Naomba nisamehe." Daudi alinitazama na kwa sauti ya upole ambayo sikuwahi kuisikia kutoka kwa mwanaume mwingine, akasema, "Alisa, moyo wangu haujawahi kukuacha. Uliondoka lakini sikuwahi kukuondoa. Lakini sasa kuna mtu aliyekuwa nami, alinipa moyo wakati wote nikiwa peke yangu. Siwezi kumwacha kwa ajili ya aliyeniacha." Nilihisi dunia imenizunguka mara 1000, lakini niliheshimu msimamo wake. Nililia tena, lakini safari hii ilikuwa kilio cha kukubaliana na ukweli.
Baada ya siku ile, nilijua huu ndio mwanzo wa safari yangu mpya. Niliamua kujijenga kiroho, kihisia na kifikra. Nilienda kwenye vikundi vya kina mama, nikaandika journal kila usiku. Nilisamehe watu wote, hasa Roy, si kwa sababu alistahili, bali kwa sababu nilihitaji amani. Nilijifunza kwamba thamani ya mwanamke haiko kwa yule anayemchumbia, bali kwa yule anayeweza kuishi hata akikosa wachumba. Nilijifunza kwa upendo hauanzi kwa mtu mwingine, huanzia kwa nafsi yako. Nilipanda mbegu mpya ya matumaini, na baada ya miaka kadhaa nikakutana na Juma.
Juma hakuwa wa kuvutia kwenye mitandao, lakini alikuwa mvuto kwenye roho yangu. Hakuwa na gari la kifahari, lakini alikuwa na roho ya dhahabu. Hakuniuliza kuhusu zamani zangu, aliziheshimu kabla hata sijazieleza. Alikubali Tumaini kama mwanawe. Alinielewa hata nisiposema. Alinikumbatia nikilia bila kuniuliza, "Kwani umeona nini leo?" Bali alinipisha nichanue kwa muda wangu. Miaka 2 baadaye alininunulia pete rahisi ya shilingi 20,000 na aliniambia, "Sitaki kuwa mwanaume wa kwanza kukuchekesha, lakini natamani niwe wa mwisho kukufanya ulie." Sikuhitaji muda wa kufikiria, nilijua huyu ni zawadi baada ya majeraha. Leo mimi ni mke wa Juma, ni mama wa Tumaini na ni Alisa mpya, mwenye utulivu, mwenye historia, lakini pia mwenye matumaini. Ninaandika kitabu changu, Nilimwacha Aliyenipenda, kwa ajili ya kila msichana aliyepitia wingu jeusi. Nimeamua kuwasaidia wengine kwa sababu ninaamini msamaha huponya moyo na mapenzi ya kweli huchelewa, lakini hayapotei.
Na hiyo ilikuwa hadithi ya Alisa, simulizi ya uchungu, majuto, msamaha na upendo wa kweli. Ikiwa nawe umewahi kuvunjwa, kumbuka, Mungu bado ana mtu aliyekutunzia upendo wa kweli. Usiache kuamini, usiache kusamehe, na zaidi, usiache kujipenda. Msichana aliyepitia njia ya maumivu, akapitia giza la usaliti, akavunjika, akajijenga upya na hatimaye akapokea upendo wa kweli. Katika hadithi yake tumeona kuwa si kila kilicho na mwangaza kinatoa joto, na si kila aliyekuacha alikustahili. Maisha yanatufundisha kwamba huwezi kurudi nyuma na kuanza upya, lakini unaweza kuanza sasa na kuandika mwisho mpya. Kama leo hii umevunjika moyo, umepoteza tumaini, au unajiona huwezi kupendwa tena, kumbuka maneno ya Alisa.
Moyo ukipona, unaweza kupenda kwa hekima zaidi. Na kama ulimpenda Alisa, ukaguswa na safari yake, basi usikose simulizi zinazofuata hapa hapa kwenye Sauti ya Moyo, kwa sababu kila moyo una sauti yake. Baletse Tales, tunasikiliza, tunahisi, tunapona pamoja. Mimi ni mtangazaji wako Ibra. Hadi wakati mwingine, kumbuka, usikate tamaa ya mapenzi. Moyo wa kweli haufi, hupona na huchanua tena. Usisahau kusubscribe, kushare na kuwashauri marafiki wafuatilie simulizi nyingine nyingi zinazokuja, kwa sababu safari bado haijaisha. Tupo pamoja.